Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana, nataka nikuambie kwamba bwana, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa hatari kweli kweli. So mapema kabisa siku ya jana kabla ya kipindi cha reality TV show ya KAJALA na PAULA kuruka kwenye televisheni, ni kwamba PAULA bwana alianza kwanza kuhimiza watu kutengeneza hype baada ya mavideo kutrend, baada ya ugomvi kuibuka kati yake na Rayvanny, mitusi kutupiana huko mitandaoni, ni kwamba sasa ulikuwa ni muda wa PAULA kutumia ile status au ile kiki yote kwa ajili ya kudedicate watu waende wakaangalie ile show, na kweli akafanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba bwana, kivumbi ni leo, tukutane saa 3 kamili usiku kwenye Zamaradi TV. Na kwa hiyo watu moja kwa moja bwana wakadondoka huko kwa ajili ya kwenda kujiandaa kuangalia vitu ambavyo vime happen. Watu wengi sana walikuwa wanataka waone kwamba kweli Rayvanny alikuwepo, alienda katika vacation ambayo PAULA alienda na mama yake huko Bagamoyo au la. Na watu wengi sana walikuwa wanategemea waone zile clip ambazo zilikuwa zinamuonyesha Rayvanny akiwa na Tomasana na PAULA, lakini mambo hayakuwa hivyo. Alionekana tu mtu anatoka kwenye tenti akapotea. Wakasema kwamba yule ndo Rayvanny. Mama mtu akaja akamuuliza PAULA, yule Rayvanny amekuja kufanya nini? Wakagombana pale, PAULA akamjibu maneno ya shombo mama yake, vitu vikaja mitandaoni. Show iliishia hapo. So huku mitandaoni sasa watu wakawa wanajaji kila point ambayo ilikuwa ina happen kule katika ile show, ambapo kwanza kabisa kwa vile ni reality TV show, ina maana kwamba yale walikuwa wanaonyesha maisha yao, the way ambavyo wanazungumza, the way wanavyo have fun, the way wanavyo click katika wanavyo bond, wanavyotengeneza chemistry kwa ujumla na watu ambao wanawazunguka pamoja na familia yao wenyewe kwa wenyewe. Yani wamekuwa wanaonyesha the way wenyewe wanavyoishi, lifestyle yao iko vipi. Sasa kwa vitu ambavyo vimeonekana, kwanza kabisa kwa watu wamenoti kwamba PAULA kwanza ana nyodo, anamjibu mama yake vibaya. Kwa mfano, kuna muda mama yake alienda kumlalamikia PAULA kwamba kuna mtu ameniambia mambo fulani hivi ambayo sio mazuri. Mama PAULA akawa anamwambia sasa mimi vinahusu nini na nini, naye akawa amemblow off. Lakini kwenye upande mwingine pia vile vile ni kwamba kuna muda ambapo PAULA alikuwa anamrekodi mama yake anacheza. Sasa mama yake alikuwa anacheza kiutu uzima, unajua KAJALA umri kidogo umeenda na hawezi akaanza kukata mbuno mbele ya watu pale mbele ya mwanae na nini, kwa sababu hivyo vitu vilishawahi kutokeaga before na vilifanya watu wakamsema sana. So KAJALA alikuwa anacheza kawaida tu. Sasa PAULA akawa anamlaumu tena mama yake, anamwambia kwamba mbona umeshindwa kukatika, kitu ambacho hiyo clip imevuruka mitandaoni na watu wameanza kuijaji kweli kweli kwamba inakuwaje mtoto anamwambia mama yake unashindwa kukatika. Yaani mtoto anamsema mama yake kwamba ameshindwa kukata mbuno, kitu ambacho watu wameona kama vile ni vitu ambavyo kiukweli sio vitu vizuri sana, vijakaa kimaadili. Yani mwanao anakujaje kukwambia wewe unashindwa kukata miuno? Ni kitu ambacho kama vile dharau au labda mmezoeana sana kupitiliza kwamba amesahau nafasi yake. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekinote. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo kuna mambo ya mtu mzima kisheti humu, KAJALA kaitwa mtu mzima kisheti. KAJALA amejibiwa shombo kwamba yule ni Ray, na wewe pia mbona uliniacha ukaenda kwa Harmonize, na mimi pia niko na Ray. Yani kuna vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana kiukweli wamekerwa na tabia ya PAULA humu mitandaoni, na kusema ule ukweli, kama wabongo wakiendelea kumwandama, kama PAULA hatotulia mentally, kuna uwezekano PAULA akajitoa katika hii show kwa sababu watu wamemwandama kupitiliza huko mitandaoni. Umeona? So PAULA ameamua kuwajibu Watanzania kutokana na jinsi gani walivyokuwa wamemuandama to the maximum. PAULA amewajibu na kama kawaida huaga anatumia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kurudisha feedback kwa wabongo ambao wanamsema huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema PAULA hapa amekuja amezungumza kwanza kuhusiana na issue ya Rayvanny na mambo mengine kibao. Amesema kuna kwenye Insta story yake hapa ameandika kwamba jamani nyie mliotongozwa, hebu msinitumie message. Mimi nilitaja kiujumla, sikutaja jina la mtu, mnajijua wenyewe, mko zaidi ya 10, msinichoshe bwana. Hapa alikuwa anazungumzia zile vitu ambavyo alikuwa anaviexpose wakati anagombana na Rayvanny, kwamba Rayvanny alikuwa anatembea na marafiki wa PAULA huko kwenye gari. Umeona bwana? Haya, ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho kimehappen hapa ni kwamba kuna kitu hapa PAULA amekuja ameandika kwamba jamani jamani, naombeni msilale. Okay, haya, huyu alikuwa ni KAJALA. Okay, ukiachana na hilo pia vile vile kuna mtu amesema bwana toa tamko. Haya, poa. So issue nyingine ambayo PAULA amekuja kuielezea ni kwamba amekuja amesema kwamba msichokijua kuhusiana na mambo ya show. Sasa watu baada ya kumwandama sana huko mitandaoni, kumsema tabia mbaya na nini, una adabu, unaropoka, bwana, maneno yalikuwa ni mengi. Sasa PAULA amekuja kuwajibu hapa wabongo.
Sasa sijui kama ataweza kweli kuendeshana na hawa Watanzania wakishang'ang'aniaga jambo. Sasa PAULA hapa amekuja kuwajibu kwamba msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hebu acheni kunijaji au kujaji vitu vya wengine, vitu vingine. Wengine hata kipindi hamjaangalia, mnadandia tu vipande vya Insta. Maana yangu alikuwa ananisaidia, alikuwa ananihadisia mdogo wake kamuita mtu mzima kisheti na sio mimi. Yani KAJALA ndo alikuwa anamuhadisia PAULA kwamba ana mdogo wake KAJALA amemuita yeye mtu mzima kisheti. Sasa alienda kumwambia hivyo PAULA. PAULA akamwambia kwamba mimi hainihusu, usiniambie. Sasa watu huku wanahisi kama vile PAULA amemwambia mama yake, amemuita mama yake mtu mzima kisheti. Umeona? So hapa alikuwa anawaweka sawa. Lakini pia vile vile akaja akasema kwamba alafu hivyo ni vipande vimekatwa katwa. Nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo. Hayo mambo ya kukatika hamjui hata yametokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. Laugh out loud, so funny. Ameandika hivyo. Umeona? Hiyo ni kuhusiana na ile issue ya PAULA kumwambia mama yake kwamba hajui kukatika. Umeona? Watu mama yake huku watu wanasema kwamba watu huku wanalalamika, maskini ya Mungu anasema kwamba du, hii dunia mtoto kweli anamuuliza mama yake umeshindwa kukatika. Okay, umeona? So PAULA amekuja kujibu watu hivyo. Lakini pia vile vile kuna page hapa amekuja ameripoti, amesema kwamba sasa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hayo majibu ya PAULA vile vile huko mitandaoni, sawa? Kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba mnadandia vitu msivyovijua, mama mtu mzima kisheti. PAULA amesema hivyo. PAULA amekataa kuwa hajamuita mama yake mtu mzima kisheti. Umeona hiyo page moja hiyo amekuja kuandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu muongo ukute hakuna hata okay. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana PAULA amewajibu Watanzania wanaomuandama kuhusiana na sakata la yeye na mama yake kwenye reality TV show. Lakini kuna page hapa wamekomalia lile lile, wamesema kwamba PAULA ni mtoto asiye na adabu kabisa kwa wazazi wake. Inakuwaje anamjibu mama yake vile anavyotaka yeye, na kwa nini amemleta mwanaume kwenye teniti sehemu ambayo yuko na mama yake kwa ajili ya kurelax. Umeona? So wabongo bwana hawajapenda. Wabongo hawajapenda, japokuwa PAULA amejitahidi sana kuweka mambo sawa, lakini wabongo bado wanamuandama. So tusubiri nini kitatokea huko mbele. Kuna uwezekano kama haya mambo yakizidi, akishindwa kuvumilia, maana wabongo ukiwajibu ndo wanaona oh, kumbe anatupa attention, wanazidi kukukandamiza, wanazidi kukudondoshia madongo. So hii inavyoelekea, kuna uwezekano kwamba PAULA akashindwa kuvumilia akajiachia kwenye show. Lakini ngoja tuone nini kita happen. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako, nini unafikiria, nini unashauri. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.